Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU na Spika wa Bunge la Tanzania Dr. Tulia Ackson akifungua mkutano mkuu wa 149 wa IPU uliofanyika Geneva, Uswisi, amewataka wajumbe wa umoja huo wa mabunge kumwamini na kumpa nafasi afanye kazi yake. Dr. Tulia ameyasema hayo mara baada ya baadhi ya wajumbe kukosoa uamuzi wake wa kufanya ziara nchini Urusi na kukutana na Rais Vladimir Putin. Walioshikia bango suala hilo ni baadhi ya wajumbe kutoka mataifa ya Magharibi, ikiwa ni pamoja na nchi za Umoja wa Ulaya waliokosoa uamuzi wake wa kukutana na Putin, hasa kutokana na vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Wakosoaji hao waliona kana kwamba kitendo hicho ni kama kuhalalisha utawala wa Putin ambaye anashutumiwa na ukiukwaji wa haki za binadamu na uvamizi wa Ukraine. Hata hivyo, Dr. Tulia Ackson amesisitiza kuwepo lengo la IPU na kushirikisha nchi zote wanachama bila kujali tofauti za kisiasa au mgogoro ya kimataifa. Ameeleza kuwa jukumu lake kama rais wa IPU ni kuhakikisha kuwa anashirikiana na viongozi wa nchi zote wanachama ili kuendeleza mazungumzo ya kidiplomasia, kujenga amani na kuimarisha maelewano kati ya mataifa ikiwemo Urusi. Aidha, amefafanua kuwa kikao chake na Putin hakikuwa cha kuunga mkono sera za Urusi bali ni fursa ya kujadili masuala ya ushirikiano wa kimataifa, amani na usawa kupitia majadiliano ya kibunge. Mkutano huu umehudhuriwa na takribani washiriki 1500 wakiwemo maspika, naibu maspika, wakuu wa misafara na wabunge, na unatarajiwa kuhitimishwa Oktoba 17, 2024 kwa kutoa matazamio muhimu yatakayolenga kutatua changamoto za kimataifa zinazoikabili dunia kwa sasa. Hii ni VOT Updates kutoka pa VOT Media. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi. Kwa heri.